Siku tukija kuanza balozi nyingine tayari huku na wenyewe eh.
Kazi imeshaondoka.
Kwa hiyo tukajifikiria kwa mwezi tunaweza kuwa tumezunguka balozi zote tano kila wiki. Tukishamaliza hivyo, kwa tunapata pesa ya kulipa mafundi na vibarua, lakini pia kwenye swala la maji kwa tunaweza kulipa. Kwa hiyo mwanzo ndo tuna changamoto.
Sasa kama leo mnataka kuanza, leo mnachimba tu msingi,
Leo tunachimba msingi, mafundi waliopo tukaanza kuseti na kujenga.
mchanga mnakuta wapi?
Mchanga upo.
Wa kuanzia ni huu.
Siku tumefanya
Huo ni udongo, upo mchanga nimemwaga kwa pamoja.
Ah, huko kule nimeuona huko kule.
tulileta viongozi wale wa dini kwa ajili ya kubariki eneo. Tulialika madhehebu yote tukaja tukafanyia hapa. Kwa hiyo walibariki hili eneo na wao wakawiwa. Kwa hiyo wakachangia fedha. Ile fedha ambayo walianza kuchangia tukaanza kununua trip ya mchanga. Lakini pia walienda mbali, walichanga mifuko ya simenti, kila dhehebu walikuwa wanatoa mifuko 10 wenyewe bila kuambiwa.
Unachukua kuanzia hivi.
Mifuko kuanzia ipo ofisini.
Ambayo itamaliza msingi, sio?
Tuna imani sababu mpaka pale sasa hivi iko mifuko 14. Na msingi wa hapa ukiuangalia si msingi unaopanda juu sana kulingana na jiografia ule mwamba.
Unajengwa msingi wa mawe au?
Tunajenga wa mawe.
Watu umesema kwamba kuna changamoto ya
Kwa hiyo havitaendana.
Na
Maana hapa mwenyekiti, hapo unachotakiwa kufanya hapa, yaani kwenye hesabu zako hizo tofali tayari unazo. Wakwambie simenti ngapi inajenga hizo tofali na simenti ngapi inajenga msingi, ujue gharama ya mafundi. Basi yaani lazima muende kote tuna madarasa ili yakamilike.
Habarini za asubuhi.
Salama mama, umeamka salama.
salama.
Salama baba mwamai.
Iminza mayo molo yagine welaga.
Mlemala baba. Mala duwe. Mwelaka baba.
Sawa.
Mwenyekiti wangu.
Naam.
Nimesikia kwamba tuhame kule turudi huku.
Kwenye kokoto nilishauri mbondee hapa kwenye mwamba.
Hapa kwenye mwamba.
Kwa sababu mkisha bondea kule tafasiri yake tunajenga hapa, tutaanza tena kuweka gharama ya kuhamisha kokoto, lakini gharama ya kuhamisha hizo haya mawe madogo madogo ni nyepesi kuliko kusomba kokoto.
Kwa hiyo tukae tu kwenye mwamba hapo.
Jipangeni tu kila mtu kieneo chake, naamini mtaenea mkijipanga vizuri.
Tutaenea kweli hapo kwenye mwamba? Tutahamisha tu.
Mbunge, tuliona kwamba kuepusha gharama kubwa za kununua kokoto, badala ya 160,000, 140,000 kwa tripu, tuwaweke hawa mama watubondee walau kwa tripu 80,000 ambao pia itakuwa iko site hapo hapo.
Kwa trip.
Kwa tunaweza tukawa tumepata kwa gharama ndogo kokoto, lakini tumetoa ajira kwa wakazi husika.
Basi kuna upungufu wa sururu.
Sururu
Suluhu nyinyi mnanunuaga au mnafanya? Wanauza shilingi ngapi?
12,000.
Gomba nigee simu yangu. Kwani mara mbili.
Na mimi sasa sio upungufu wa suluhu na makoleo.
Yaani complete, yani pamoja na mpini wake ni 12.
Makoleo
Eh.
yani makoleo.
tungepata walau makoleo hata 4, sururu 4,
Kwa leo wanauzaje?
Kwa leo na
7,000. Naam.
Hey. Mwambie utaongea naye kidogo.
mbili.
Halo. Naam.
Miti.
Tumwagize tu yule Amosi alipoenda kununua mirunda ile. Tuletee tena.
Aje na kamba.
Tunataka tupate mirunda mitatu afu na kamba tatu.
Alete nani, ngoja ni
Na kazi haijaisha huku. Wewe Dani usiondoke. Kwa inakuwaje? Mambo yako.
Kwa pamoja na mpini. Alafu kwa leo tumesema kwa shilingi 8,000 mara 4 32.
sasa leta tumpigie huyu jamaa,
Dani njoo. Wewe si una hela yangu Dani. Nipe laki hapo.
tukiwa tununue mirunda.
Njoo huku basi, mbona unatolea nje? Kama unataka kwenda kutoa huku umejichelekea laki hapo. Ninunue vitendea kazi.
Na kamba sasa, na kamba amesema.
Kwenye laki tutatosha, tunaona kamba humu.
Na mirunda mnanunua momo.
Kamba kwani ni shilingi ngapi?
Kamba ni 1,000.
Haitatosha sasa.
Itatosha.
Mirunda.
Kamba 1,000.
Ah, mirunda labda mrunda mmoja.
Ah, mirunda mimi nilimwagiza yule kanunua mrunda mmoja 4,000. Na sisi tunahitaji mirunda mitatu tu.
Labda kuzibeba kuzileta.
Ah, alikata moja kwa moja kule kule. Wanamkatia.
Aweka 110,000 au 120,000.
120,000.
Sasa tumpigie hiyo boda ili atuletee. Sasa simu sasa.